Kuikosa dabi, Simba wamepeleka kanuni kwamba hii kanuni itizamwe. Kwa maana Simba wameipeleka kanuni kwa sababu ni favorite kwao, kwa sababu wanaona imewabana, ndio maana wanahitaji kanuni ifanyiwe kazi.
Aliyekuwa na kipele ndio anajikuna, ndivyo sivyo? Asiyekuwa na kipele,
Kwa Simba mna kipele.
nimesema hivi, aliyekuwa na kipele ndio anafanyaje?
Anajikuna.
Asiyekuwa na kipele, kwa nini?
Simba na kipele.
Nimesema hivi kwa nini?
Simba na kipele sasa.
Nimesema kwa nini?
Simba na kipele.
Nimesema kwa nini?
Kinawasha.
Nimesema kwa nini?
Kinawasha.
Maana yangu nauliza, na hii ndio mjue waandishi wa habari tuliokuwa nao wa Tanzania. Hii ndio tujue wa Tanzania namna ambavyo waandishi wa habari tulivyokuwa nao. Mtu yoyote anazungumza jambo ambalo linalomhusu. Mtu yoyote anafanya jambo ambalo anafanyaje linalomhusu. Eti leo ananiuliza kweli mwandishi, mimi no comment. No comment.
Kwamba
Sina jibu.
kwa Simba na kipele.
Yaani leo mwandishi umekaa mbele ya kamera unaniuliza kwa nini Simba Yanga walifanya wakupeleka. No comment. No comment. Sio sikuingia huko.
Kwa hiyo maana yake
No comment.
sawa, tunaanzaje ligi bila kuwa na mchezo wa ngao ya jamii? Kwa maoni yako.
Ngao ya jamii tarehe 16 kwa mujibu wenye ngao yao.
Simba mpeka barua.
Nisikilize. Official barua walioipeleka Simba ni amri, ni ombi.
Ni ombi.
Unaposema kwamba ngao ya jamii haipo, umepata wapi?
Nimekwambia kama ngao ya jamii haipo kuwepo.
Ngoja mwandishi. Ngoja nisikilize mwandishi. Unajua shida mwandishi.
Elewa kwanza, nisikilize.
Ngoja shida. Ali. Ngoja nikwambie.
Unajua unisikilize.
Hapo unapozungumza jamii inakuona.
Nimesemaje? Mimi nimesemaje?
Subiri vizuri. Jamii inafanyaje? Inakuona.
Nimesemaje?
Na hadhi yako, nisikilize vizuri. Hadhi yako. Sifikiri sistahili kuzungumza ambacho unafanyaje? Unachozungumza. Mimi nimesema kama ni kweli viongozi wa Simba wamepeleka maoni yao hayo na maombi yao, ninawapongeza kwa sababu wameona ratiba iko tight. Ndio ambavyo mimi nimefanyaje? Nimezungumza. Wewe unasema ngao ya jamii, unasema haipo. Tulia basi.
Sijakwambia haipo. Hebu elewa, nimeona nikwambia unataka unisikilize. Kama tunaenda kucheza, tunaenda kufungua msimu bila kuwa na ngao ya jamii. Hebu nisikize swali langu. Kama tunaenda, sababu hii sio official, si ndio? Haijatoka jibu kamili. Kama tunaenda kufungua msimu bila ya kuwa na ngao ya jamii, unaona wapi mpira wetu?
Kwanza hakuna kanuni inayosema bila ya mechi ya ufunguzi wa ligi ligi haipo. Kwanza kanuni haipo. Kasome kanuni zote. Hakuna sehemu kanuni inaposema endapo mchezo wa ufunguzi usipokwenda kufanyika basi ligi haipo. Hiyo moja. Pili, wewe mwandishi nenda kasome historia, kwani hizi ngao za jamii zimeanza zina takriban miaka 15 iliyopita. Hapo mwanzo ligi ilikuwa haipo.
Ilikuwa. Lakini dunia inabadilika.
Na tulia wewe. Tulia, tulia.
Dunia inabadilika.
Sawa.
Dunia inabadilika kwa sababu kisa askari zamani alikuwa anavaa pensi, safari hii tuseme sio askari sababu anavaa suruali.
Sawa. Leo mwandishi sukari imempanda.
Maana yake unataja vitu vya zamani, tunazungumza kare specific.
Ali nasema hivi, hakuna kanuni inayosema, tulia basi kwanza.
Ngao ya jamii ni kanuni.
Nimesema hivi, sijakataa. Nimesema hivi, hakuna kanuni inayosema ikikoswa kucheza ngao ya jamii kwamba ligi itakuwa haipo au ipo hiyo kanuni.
Sijakwambia ligi kama haipo.
Nisikilize mimi majibu yangu.
Na sasa usiniulize, Umeniuliza mimi.
Nisikilize mimi. Ali. Do. Jamani, niwashukuru waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri mnaoifanya.
Sijakwambia. Sijakwambia kama ngao ya jamii ligi haipo. Nimesema ligi haipo Kisugu.
Kikubwa tarehe 31 tukutane katika ukumbi wa Superdome. Tunakwenda kufanya uzinduzi wa jezi zetu kutoka kwa mzabuni hizo zilizovuja.
Zilizovuja. Kwa nini mmesogeza mbele siku? Wakati tukio la uzinduzi wa jezi lilikuwa ni leo.
Naam.
Mmeamua kusogeza siku mbele. Watu wanasema ni pressure baada ya jezi kuvuja, ndio maana mmepeka mpaka tarehe 31.
Mtanzania mwenye kujielewa asingeulizwa swali, kwa sababu sisi tunaamini kuna tukio kubwa linafanyika leo kwenye nchi. Lakini kwa sababu wewe si Mtanzania, mimi naamini huwezi kujua kwamba kuna jambo kubwa linafanyaje linafanyika. Kwa ukubwa hili jambo ambalo linalofanyika, Simba tumeonelea si kimsingi wala si itifaki na sisi tufanye jambo letu aliyakuwa fanyaje. Ratiba yetu tulipanga ghafla na wenzetu wakapanga. Wenzetu ni wakubwa zaidi kuliko sisi.
Jambo la Simba ni saa ngapi?
Nasema hivi, tunawaheshimu.
Jambo la Simba ni saa ngapi?
Sijajua, labda wewe niambie.
Ni usiku saa 1.
Okay. Asante sana, niwashukuru.
Tarehe 28 ni kesho.
Nawashukuru sana waandishi wa habari.
Jambo la nchi ni kesho. Kisugu, jambo ngoja si.
Ngoja basi Kisugu, turudi hapo. Jambo la nchi ni kesho tarehe 28. Jambo la nchi ni kesho tarehe 28.
Nimesema hivi, jezi za Simba zinazinduliwa lini?
Tarehe 31.
Aniyetaka aje uwanja Superdome kuwa na 250,000. Asante sana.
Hivi kukuja kwa zile jezi Kisugu unazungumziaje? Kisugu njoo kwanza, jezi zimevuja, neno lako lipi? Jezi zimevuja. Kisugu njoo basi, jezi zimevuja Kisugu. Kisugu anataka kuzungumzia jezi.
Bosi wangu mmoja kanikataza.
Kisugu.
Tunapozungumzia jiografia ya usafiri, maana yake usafiri wa ndege, mwenye ndege namna ambavyo yeye alivyopanga muda na utaratibu wake siku ya kufanyaje ya kuondoka. Leo inawezekana Simba akatakiwa kuondoka tarehe 17, lakini tarehe 17 ndege hamna.
Hapo unaongea mawazo yako au unaongea swala la ndege?
Tulia, ngoja, tulia kwanza, tulia shehe.
Dunia hii haina ndege. Ndege ikosekane.
Leo waandishi watu watakujueni tulia, alete.
Ndege inakosekana vipi leo? Yaani Simba inasafiri, logistics za usafiri.
Tulia shehe, lete.
Una klabu namba 5 barani Afrika unaizungumza.
Tulia basi. Nyinyi si mmeuliza?
Au jiografia unazungumza longitude latitude.
Tulia basi. Nyinyi si mmeuliza? Mnataka majibu kutoka kwa nani? Nani anapaswa ajibu?
Sasa usiongopee watu.
Msipapatike, tulieni.
Usiongopee watu.
Nimesema hivi, jiografia ya usafiri na namna mbili. Unajua alipozungumzia jiografia ya usafiri, wao labda wamejua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Usafiri wa ndege sio basi kwenda Mbagala.
Ina maana wanaweza kupanga, ngoja.
Tulia basi. Tulia, ngoja, tulia shehe.
Ngoja, logistics hapo hapo.
Tunabishana, tunazungumza. Ngojeni sasa, tulieni.
Logistics za ndege unatakiwa ngoja, logistics za ndege Kisugu, unatakiwa urequest ndege ni siku ngapi?
Nasema hivi.
Kwa logistics za ndege, maana Simba kwenye ratiba wanajua tarehe 17, kwa tarehe 20 wanacheza.
Mpango wa Afrika. Sasa
Maana yake Simba walikuwa wanajua kabisa namna gani ya kutakiwa kusafiri. Yaani Simba hawajakurupuka kusema nane tunatakiwa tusafiri leo.
hao ndio wale mambo kwamba hata uwanja ulibadilishwa ulikuwa mjui nyinyi.
Au jiografia inasemaje?
Mimi nimeongea jambo dogo sana. Mimi nafikiri watazamaji wenu watanielewa ninachozungumza. Unaweza ukapanga tarehe 16 kuondoka. South Air tarehe 16 hiyo unaopanga wewe kuondoka, ndege wanayo?
Ethiopia.
Hata ngoja tulia basi.
Wao South Air, kuna Ethiopia.
Ngoja basi.
Ethiopia
Tulia basi. Hapo hapo tunabaki kwenye Ethiopia. Nataka kuondoka tarehe 17. Ethiopia ndege wanayo? Je, ndege zipo, nafasi ipo?
Ndege zinakosekanaje?
Tulia basi. Tulia.
sio zipo na nafasi ipo.
Ngoja tuingie kwenye
Hata wachezaji
Tulia kwanza.
mtandao. Ngoja tuingie kwenye mtandao ndege tuangalie.
Hapa sasa tunabishana.
Ngoja tuangalie ndege.
Hapa sasa
Tarehe 17. Tuangalie tarehe 17.
Ngoja, yaani ndege kwa nini siwepo?
Ngoja, mambo sio mengi. Leo mpaka mtuambie tatizo ni Yanga, tatizo ni tarehe.
shule.
Mtuambie.
Ndege si ndege hamna.
Kwenye ndege, ngoja.
Si ndege.
Ngoja, mtatuambia tu leo. Tarehe 17 mna ndege? Ngoja. Mbona simu ipo?
Swala ninachozungumza usafiri wa ndege sio usafiri wa basi.
Sawa.
Natoa elimu nyingine. Tarehe 17 unaweza kutaka kuondoka.
Sawa.
Ndege ipo ya saa 6 imejaa.
Yaani wewe unazungumza sana.
Unaombaje vipi hivyo wakati unatakiwa request muda mrefu?
Ndege ziko ngapi?
Kisugu. Yaani Kisugu unatuongopea.
Yaani leo hii unataka
Yaani kama gari, yaani unaona kama ile Abudi. Ngoja Kisugu jua anaona ngoja.
Mwandishi Malike amempata na waka.
Kisugu anaona kama ndege Abudi kwamba ngoja basi Kisugu.
Leo isike, ngoja niwaambie basi.
Taratibu basi.
Leo Watanzania wanajifunza tuna waandishi wa namna gani baadhi
Sawa,
No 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 no
yao.
no iko sawa.
no no.
Tulia, tulia basi.
No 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 no.
Taratibu.
Nimesema hivi, narudia tena. Booking unaweza kuifanya hata siku 10. Yawezekana siku 10 zile unazozitaka wewe, ndege ikawa imefanyaje?
Wewe unaongea zana uofu zana, uhalisia au zana.
Hamna siku 10. Wapo uzana
Wewe una
Uhalisia.
haiko hivyo.
hiyo zana.
Uhalisia.
Huwa haiko hivyo.
Nitakupa
Uhalisia Simba haina
Tuingie
mfano mmoja.
tiketi.
kwenye ndege, yani Simba mpaka
Hiyo ni dhana,
Nitakupa mfano mmoja mdogo.
hiyo ni hisia.
hisia.
Yaani hizo ni hisia. Huyu anafanya kazi kwenye ndege.
Mashirika ya ndege yani wewe.
Huyu anafanya kazi kwenye mashirika ya ndege.
Ikoi.
Huyu ni kameramani wangu mimi. Anafanya kazi kwenye mashirika ya ndege.
Ewa, sasa mimi nataka kuongea na wewe. Ndege zinajaa zijai? Ndege zinajaa aidha kwa siku, kwa mwezi au kwa mwaka.
Yaani inategemea na
Very nice, nimemaliza tena swali lingine.
Ndio nini sasa?
kwamba
Maana yake anakubaliana. Yule sema mfanyakazi kwenye ndege anasema inawezekana kumbe ndege hata mwaka mmoja ikawa imejaa. Ndege unayotaka mwakani ukaambiwa pia imejaa. Kweli sio kweli? Sasa kama unakataa tarehe 17 nini?
sasa tarehe 17 ndege zimejaa.
Kwa Simba na asafiri. Ngoja, ngoja basi.
Tarehe 17 ndege zimejaa.
Kwa Simba asafiri kwa sababu ndege zimejaa.
Tarehe akicheza mechi tarehe
Tunakubaliana.
Swala liko hivi.
16.
Simba achezi mechi Gaborone kwa sababu ndege zimejaa.
Akicheza ndege zimejaa hataenda.
Mmemaliza? Mmemaliza?
Simba hawezi kusafiri.
Yaani tarehe 16.
Ninachosema hivi, jiografia ya usafiri wa ndege ni tofauti usafiri wa
Sawa.
Hakuna anayekukatalia.
basi. Tulieni basi nitoe mimi elimu.
Hakuna anapinga.
Tulieni mimi nitoe elimu. Na nikasema jiografia ya usafiri, unapotaka kwenda Gaborone kwa maana ya Botswana, kuna system mbili, aidha kutumia Ethiopia au kutumia South Africa.
Ndio.
Hizo sehemu zote ukitaka kusafiri lazima utumie, wataalamu wanasema kuna kitu kinaitwa transit.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sawa, unabadilisha ndege. Yaani hapo unabadilisha ndege.
Tunakubaliana hivyo? Kwa hiyo unapokwenda kwenye transit, unapokwenda kuweka oda ya ndege, nahitaji kusafiri tarehe 17 kwenye South Air, wanaweza kuambia tarehe 17 ndege haipo, imeshajaa. Ukaenda Ethiopia, Ethiopia akwambia tarehe 17 ndege haipo, tumebakia nafasi ngapi?
Mbili. Tulia basi, tulieni nyinyi. Nyinyi mtatulia kwa Kisugu hapa. Sawa? Ah, kashakuja na ndege za kukodi sasa.
Ngoja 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 mpaka malize, mpaka malize. Twende twende.
Twende.
Kwa hiyo mimi nachosema, nawapongeza sana management ya Simba.
Sawa.
Simba tarehe 16 anahitajika acheze kwenye ngao ya jamii. Tarehe 20 Simba huyu anahitajika kwenda kucheza Champion League. Na nikasema kwa utafiti uliopo, Gaborone ya Botswana ile mechi wameihamisha kutoka Gaborone Botswana wamepeleka Francistown, ni mji wa pili kwa ukubwa pale Botswana. Kuna kilomita zaidi ya 800. Na nikasema kwamba unaposema tarehe 16 ile mechi inachezwa, maana yake saa 11 kitaalamu ile mechi unaipeleka tarehe 10 na ngapi? 17. Tarehe 17 mpaka Simba anasafiri, anakwenda Francis, anatumia siku ngapi kwenda kucheza mechi?
Hatumii siku. Anatumia ni masaa.
Mangapi?
Almost kama masaa kama matano.
Masaa 5. Hapa anaondoka na ndege saa ngapi?
Masaa nane anatokea wapi? Wakati kutoka Tanzania, ngoja. Ngoja.
Anazungumza muda mji wa mchezo, sio nchi.
Mpaka mji wa kufika. Hapo mpaka mji wa mchezo, sio nchi.
Nchi masaa 4.
Nchi ni masaa 5.
Kutoka hilo sasa kwenda hiyo, si ndo maana yake?
Nchi ni masaa 5.
Na ndio maana nikasema ninaendelea tena kuwapongeza sana management ya Simba na watu makini.
Kwa hiyo ina maana Yanga ya
Tulia basi kwanza, tulia basi.
Tuliache tulimalize.
Wewe umeuliza swali la nani? Wewe umeuliza swali la nani?
Tulimalize tuende kwenye mambo mengine.
la Simba.
Sasa unajibia vipi Yanga mimi?
Yanga na Simba wanacheza siku moja tarehe 16.
Na hii watazamaji leo kuna kitu wanajifunza, waandishi wanabishana, waulizi.
Sikiliza.
Tulia, tulia, ngoja, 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 tulieni basi.
Sikiliza Mikoi, sikiliza.
Tulieni basi.
Mechi
Tulieni, no, ngoja, ngoja, ngoja.
Hatukuachi udanganye watu, hatukuachi udanganye watu wakati
usidanganye watu.
Ngoja, ngoja, ngoja basi.
tunajua.
Mechi tarehe 16 ni nani na nani?
Ngoja basi.
Ngoja, taratibu
Wewe umepanda na ndege kwenda,
Ngoja basi.
basi.
Oh.
wewe ndege umepanda kwenda Ivory Coast tu kwa ajili ya timu taifa.
Mechi ngoja, isike, ngoja, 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 ngoja.
Usiseme udanganye watu.
Mechi tarehe 16 ni nani na nani?
16 na nani? Yanga na Simba hiyo.
Ngoja tujibu. Mechi tarehe 16 ni nani na nani?
Tarehe 16 ngao ya
Ngao jamii.
Ngao jamii
jamii kwa ratiba ya chama cha mpira wa miguu kupitia bodi ya ligi ni Simba na Yanga.
na mechi za kimataifa kwa maana ya Champions League wanacheza nani na nani kutokea Tanzania? Yani timu ambazo zinaenda kuwakilisha mataifa ni nani na nani?
Simba anakwenda kuwakilisha Botswana tarehe 20, Yanga anakwenda Angola tarehe 21.
Young Africans, maana wote wanacheza nje ya mipaka ya Tanzania.
Yes, yes.
Kwa hiyo kwa nini Yanga yeye akubali kucheza mechi ikiwa Simba yeye hataki kucheza mechi?
Yo, swali zuri. Kila mmoja anauchukulia umuhimu mashindano aliyokuwa mbele yake. Sikilizani majibu hayo sasa. Sikilizani majibu hayo.
Wewe ongea na kusikiliza huko.
Sikilizani majibu hayo. Kila mmoja inategemea namna gani anachukulia uzito wa mechi yake. Na ndio maana hata Yanga wenyewe wametamka mbele ya waandishi wa habari, wamesema target yao kuhakikisha mwaka huu wanafika wapi? Makundi. Simba amesema target yake mwaka huu kufanyaje? Kucheza fainali. Maana yake wote wanashiriki lakini malengo yao tofauti. Kwa hiyo inawezekana Yanga yeye ana mipango yake na Simba Sports.
Kwa hiyo ina maana Yanga yeye kwa kuwa anataka makundi, yeye yuko tayari kucheza hata mechi ikiwa nasubiri.
Hilo sasa kawaulize wao. Kawaulize wao. Wana majibu. Nisikilize Shali, nisikilize Ali Mzuri. Wewe Ali Mzuri nisikilize.
Tulimalize hili Mikoi.
Ali Mzuri nisikilize.
La mwisho naongeza, Simba mmekuwa mnaingia na kutoka inapofika swala la mechi ya dabi. Nyinyi ndio mmekuwa tatizo. Imedhihirika hilo. Tukiachia zoezi la Simba kuomba mechi ipelekwe mbele, pia Simba imeomba marekebisho ya kanuni ambayo wameomba itumike. Mchezaji akipewa kadi nyekundu kwenye mechi ya FA, ile kadi isije kutumika kwenye mchezo wa ngao ya jamii, itumike kwenye mchezo wa ligi kuu. Simba wamepeleka kipengele hiko kwenye maboresho ya kikanuni, kwa maana wanajua katika mchezo wa dabi ya Kariakoo wanamkosa Jonathan Sowah akiwa anaitumikia kadi nyekundu. Kwa nadharia wa hicho walichokipeleka. Lakini Simba jana usiku wamepeleka tena barua nyingine, wanaomba mchezo wa dabi usichezwe. Tunaanzaje ligi pasipo kuwa na ngao na mchezo wa ngao ya jamii? Yaani ligi duniani umeona wapi kwamba ligi inaanza bila kuwa na ngao ya jamii? Kwa maana Simba
Mimi nafikiri watazamaji wamesikiza vizuri swali lako na watakuelewa sana swali lako. Kwanza, mwenye kanuni, anayemiliki kanuni ni bodi ya ligi.
ndio
Simba kwa maoni yao kupeleka, kwa maoni kupeleka kutoa sio dhambi.
ndio
Na hii kanuni endapo mfano ikikubaliwa itahusiana na Simba, itahusiana na timu zote.
Njoshi kama hicho.
timu zote,
Wewe ubaya wako nini kuona namna ambavyo Simba wanapeleka kanuni ukaona hili ndio swali nilibebe kulipeleka kwa Kisugu, wao wameomba kanuni ibadilike?
kwa sababu wao wapo kwenye mchezo, kwa sababu wapo kwenye adhabu.
Tulia basi kwanza, tulia basi kwanza. Tulia kwanza, tulia shehe. Mabadiliko ya kanuni hayakwendi kumuhusu mtu mmoja, inaenda kuhusu klabu zinazoshiriki lote ligi 16. Simba wameona kwa mitazamo yao kwamba kama mchezaji anapewa nani yellow card au red card kwenye mechi ya ngao ya jamii, awe anatumika kwenye ligi. Maoni.
Swali la kuuliza wewe, maoni haya ya Simba akikubalika, faida inakwenda kwa nani? Kwa Simba, kwa timu zote?
Kwa timu zote.
Simba wamekosea, wamefanya vizuri?
Wamekosea kwa hapa.
Asante na kushukuru. Swali lingine.
Kwa nini?
Basi.
Ngoja nakuja basi. Young Africans walipewa kadi nyekundu katika mchezo.
Tulia basi.
Ngoja basi. Young Africans walipewa kadi nyekundu katika mchezo wa fainali dhidi ya Simba Kigoma, Tonombe Mukoko. Walipokuja kwenye ngao ya jamii, Yanga ililazimika kumkosa Tonombe Mukoko kwa sababu ya kuitumikia kadi nyekundu. Simba hawakutoka mbele kusema jamani, hii kanuni sio nzuri, tunaomba tuibadilishe. Lakini kwa sababu wana